Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania.
Jeshi la polisi visiwani Zanzibar limemwachia kwa dhamana naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Nassor Ahmed Mazrui pamoja na wanachama wengine wa chama hicho akiwemo Ayubu Bakari waliokuwa wanashikiliwa kwa zaidi ya siku 15. Taarifa iliyotolewa na Janet Rite, naibu katibu idara ya habari, uenezi na mahusiano kwa umma ACT Wazalendo, muda mfupi baada ya wanasiasa hao kuachiwa, anaeleza: tunapenda kuwajulisha wanachama na wapenzi wa chama chetu kwamba naibu katibu mkuu wetu kwa upande wa Zanzibar Mazrui na wanachama wetu Hamadi wameachiwa kwa dhamana. Taarifa ya Rite inaeleza Mazrui na Ayubu walikamatwa katika nyakati tofauti wakati wa maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba yaliyoitishwa na ACT Wazalendo pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kufanyika wakipanga kuyafanya tarehe 2 Novemba. Vyama hivyo vilipinga matokeo ya uchaguzi huo uliotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC yaliyokipa ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi CCM katika nafasi ya urais, ubunge, uwakilishi na udiwani kwa madai mchakato huo haukuwa huru na haki. Kuachiwa kwa Mazrui na wenzake kumekuja ikiwa imesalia siku moja kwa jeshi la polisi kuwasilisha utetezi wao katika Mahakama Kuu ya Zanzibar kwa nini hawakutoa dhamana kwa wanasiasa hao kwa mujibu wa sheria. Jeshi hilo la polisi limetakiwa kuwasilisha utetezi wao hii leo. Amri hiyo ya mahakama kwa jeshi la polisi ilitolewa baada ya chama cha ACT Wazalendo kufungua kesi ya kuitaka Mahakama Kuu ya Zanzibar itoe amri kwa Mazrui na wenzake kufikishwa mahakamani. Mazrui alikamatwa mjini Unguja Oktoba 28 na watu wengine 32. Tangu alipokamatwa, viongozi wa chama hicho walitoa matamko mbalimbali wakitaka aachiwe kwa dhamana au kupelekwa mahakamani, ikiwa ni pamoja na baadhi kuachiliwa, huku kiongozi huyo akiendelea kushikiliwa. Alipoulizwa kuhusu kuachiliwa kwa wawili hao, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Haji Hassan amesema licha ya kuwako kwa taarifa hizo hawezi kuzithibitisha. Amebainisha kuwa viongozi hao wana kesi iliyo chini ya makao makuu ya jeshi la polisi Ziwani mjini Unguja. Ni vyema mkamsikiliza kamishna wa polisi Zanzibar, yeye ndiye atakuwa na maelezo mazuri kuhusu taarifa hizo, anasema Haji. Kamishna wa jeshi la Zanzibar Mohamed Haji Hassan ameeleza kwamba anafuatilia kwa kina taarifa hizo na baadaye atatoa taarifa kwa kina. Mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Omari Saidi Shaban amesema wawili hao wameachiwa jana jioni. Amesema anafuatilia kujua masharti zaidi ya kuachiliwa kwao na kwamba baada ya hapo chama hicho kitatoa taarifa rasmi. Hivi karibuni akiwa mjini Zanzibar, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Haji Juma alieleza kuhusiana na tukio la kijana aliyeuawa na maafisa wa serikali, lakini akitahadharisha juu ya tukio hilo kuhusishwa na masuala ya kisiasa.
Kumekuwa na taarifa nyingi zikizagaa mitandaoni, kila mtu anasema anavyojua, na nyingi zinakuwa na upotoshaji na kuleta sitofahamu katika jamii. Kwa hiyo tumeona ni vema Jeshi la Polisi tuweze kutoa taarifa kamili inayohusiana na tukio hilo. Kwa hiyo hii ni taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi kwa vyombo vya habari. Ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusiana na kifo cha kijana aliyefahamika kwa jina la Said Salum Suleiman. Huyu ni mwanamume mwenye umri wa miaka 32, ni Mshirazi na ni mkazi wa Mwembe Makumbi ambaye kazi yake ni fundi seremala. Tukio hilo limeripotiwa kutokea siku ya jana tarehe 11 mwezi huu na mwaka huu majira ya saa 8:15 za mchana baada ya kudaiwa kupigwa risasi na askari wa vikosi maalum vya SMZ huko maeneo ya Mwembe Makumbi katika wilaya ya Mjini na mkoa huu wa Mjini Magharibi. Ya taarifa kamili ya tukio hilo ni kwamba jana tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 8:15 za mchana katika maeneo hayo ya Mwembe Makumbi ambayo yako katika wilaya ya Mjini na mkoa Mjini Magharibi, askari wa Vikosi vya SMZ wanatuhumiwa kumpiga risasi huyo Said Salum Suleiman na kusababisha kifo chake. Inaelezwa kwamba ni kwamba askari hao wakiwa pamoja na maafisa wa idara ya misitu na mali zisizorejesheka, kwa pamoja walikuwa katika operesheni maalumu ya kukamata wale watu wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu wa mazao ya misitu pamoja na uharibifu wa mazingira. Maafisa hao wakiwa wanatokea mjini wakielekea kwenye ofisi zao ambazo ziko maeneo ya Maruhubi, na wakiwa na gari yenye namba za usajili SMZ 451 B aina ya Mitsubishi Double Cabin. Walipofika hayo maeneo ya Mwembe Makumbi, walikutana na huyo kijana akiwa na mkokoteni ambao ulikuwa unakokotwa na punda, akiwa anatokea eneo la bondeni kuingia barabara kuu ya lami. Na mara baada ya kufika barabarani, kijana huyo alipowaona hao askari pamoja na maafisa wa idara ya misitu, aliamua kukimbia kuelekea huko bondeni na kuacha gari lake hilo lilokuwa na kokotwa na punda, kwa maana ya kwamba huo mkokoteni. Kwa wale maofisa walisimamisha gari lao na wakaamua sasa kuchukua ule mkokoteni ambao ndani yake ulikuwa na mchanga na kuamua sasa kukokota kwa kuswaga kwa kutumia punda hiyo kuelekea kule Maruhubi kwenye ofisi zao. Kwa hiyo wakati wakiwa njiani, hawa askari pamoja na hao maofisa wa misitu, mara likatokea kundi la vijana wakiongozwa na huyo Said Salum Suleimani wakiwa na mapanga, visu, marungu, fimbo pamoja na mawe, na kundi hilo likawa limezuia njia, kwa maana ya kwamba kuwataka wale askari pamoja na hao maafisa wa misitu kuachia hilo au huo mkokoteni wao wasiondoke nao. Kwa hiyo katika rabsha hiyo ya wale watu kurusha mawe na kutaka kwamba ile gari isiondoke, na ikatokea sasa ile gari ambayo kwa wamepanda hawa askari pamoja na wale maafisa wa misitu ikavunjwa kioo cha nyuma cha upande wa kushoto, na hali sasa ikawa imeonyesha kwamba kuna dalili za kutokea uvunjifu mkubwa wa amani, na wale wakaona sasa wako katika hatari ya usalama wa maisha yao wale askari pamoja na wale maafisa wa misitu. Kwa hiyo wale askari wa SMZ iliwalazimu waweze kufyatua risasi, ambapo risasi hiyo baada ya kufyatuliwa ilimpata sehemu ya kifua huyu kijana Saidi Salum Suleimani, na baada ya kupigwa na risasi hiyo alidondoka chini na kupoteza maisha yake. Baada ya tukio hilo kutokea hapo, wale askari pamoja na wale maafisa ilibidi waondoke mara moja kwenye eneo hilo kuelekea kwenye ofisi zao, na ule mkokoteni wakawa wameuacha hapo kwa sababu hali ilionekana sasa usalama wao uko hatarini. Kwa hiyo wale wakaondoka zao, na baada ya hapo wananchi waliokuwa wamejitokeza waliweza kumchukua huyo marehemu sasa na kupakia kwenye waliomba msaada wa gari ambayo ilikuwepo katika maeneo hayo, wakachukua mwili huo na kwenda nao mpaka kituo cha polisi Ng'ambo na kuripoti tukio hilo. Baada ya kufika hapo polisi, ilibidi polisi waweze kuchukua mwili huo na kupeleka moja kwa moja katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari, ambapo madaktari waliweza kuthibitisha kwamba kijana huyo tayari alishafariki, na wao wakaendelea na taratibu zao za kiuchunguzi. Na baada ya utaratibu wa kiuchunguzi, basi mwili huo uliweza kukabidhiwa kwa ndugu na jamaa za marehemu, ambapo mazishi yameweza kufanyika siku ya leo asubuhi. Sasa katika kufuatia tukio hilo, Ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumewakamata watu 7 kwa ajili ya mahojiano, na kati yao 7, 4 ni askari wa vikosi vya SMZ na 3 ni maafisa wa idara ya misitu. Ya majina yao kwa sasa tunayahifadhi kwa ajili ya taratibu za kiupelelezi ambazo tunaendelea nazo, na kwamba mara baada ya upelelezi utakapokamilika basi tutakuja kuweza kuyaweka bayana. Aidha, katika tukio hilo kumekuwepo na taarifa za kizushi na upotoshaji ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa zikihusisha tukio hilo na masuala ya kisiasa. Kuna baadhi ya mitandao ya kijamii yanasema huyo aliyopigwa risasi ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, sijui wa tawi la Mwembe Makumbi, na wengine wanazungumza wanavyojua. Ya mimi niseme tu kwamba tukio hilo halina uhusiano wowote na masuala ya kisiasa, na wala huyo aliyepigwa aliyepigwa hiyo risasi ya mpaka sasa hivi jeshi la polisi hatujapata kufahamu kwamba ni mfuasi wa chama gani, kwa sababu hata jamaa zake tumehojiana nao, hatuna ya taarifa zote za kuonyesha huyu ni mfuasi wa chama chochote cha kisiasa. Kwa hiyo hizo ni taarifa za kizushi na tunaomba wananchi waweze kuzipuuza, na wanaofanya hivyo nafikiri wanafanya kwa maslahi yao binafsi na aidha kutaka kupotosha umma. Na sisi Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tunaomba wananchi wazipuuze taarifa hizo, lakini pia nitumie fursa hiyo kutoa onyo kali kwa wale wanaosambaza hizi taarifa za uzushi na hatutasita kuwachukulia hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria ya mitandao. Lakini pia naomba tu kwamba tueleze wananchi kwamba sasa hivi uchaguzi ulishakwisha. Takribani wiki moja au wiki mbili zilizopita mambo ya uchaguzi yameshamalizika, na kilichopo sasa ni wananchi wajikite katika kufanya kazi za kujiletea maendeleo na kuachana na mambo ambayo yanaweza yakasababisha kutokea kwa uvunjifu wa amani na mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo niliona tuliweke hilo wazi ili wananchi waweze kufahamu na kuelewa bayana ukweli na uhalisia wa tukio hili jinsi ambavyo limetokea, tofauti na ambavyo ya kumekuwa na taharuki hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo tumeona tuitoe kwa umma kuweza kupambanua na kueleza ni nini ambacho kimetokea. Na gari hilo ambalo waliokuwa nalo hao maafisa wa misitu pamoja na wale askari waliovunjwa kioo lipo hapo chini, nitaenda kuwaonyesha kwa ajili ya nyinyi muweze kupata kuliona. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa inayohusiana na jambo hilo, na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.